Mbona unikolomea kolomea?
Fanya usafi bana pale.
Oh, ndugu yangu mimi simaindi.
Hakuna umaindi.
Ujue usiniambie usiniletee pigo zako ujue.
Hakuna. Nenda kafanya usafi pale, kafanya usafi. Mimi nakuweka ndani kila siku alafu na hakuna, hakuna, unaondoka pale.
Pigo gani unaleta mtu wenyewe mfupi unaleta vipi? Ndugu yangu.
Unaondoka.
Waulize ndio ushapiga soko zima Ilala utaumia.
Sawa, piga lakini unaondoka pale.
Usininyanyase kwa ajili ya chumba chako bwana.
Nimekukaribisha mimi, nimekukaribisha mimi.
Mbona uninyanyase kwa ajili ya chumba chako?
Sawa, sawa, sawa.
Ah, usininyanyase bwana.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu, hebu tuachane na hayo yote maana una mastori mengi sana. Mimi bwana nilikuwa nataka tuongee mawili matatu kama sio hata saba. Bwana mimi pale nimekubeba sana, umekaa kwangu muda mrefu sana, sioni dalili kwamba hata unaenda kupanga, na wakati una vikazi vya hapa na pale. Hebu kajaribu kupanga na wewe ndugu yangu, niachie uhuru.
Da, ndugu yangu hilo mimi nimefikiria sana. Ila da ndugu yangu nilikuwa naomba kwanza uniachache kidogo kwa sababu mambo yangu ndugu yangu hajakaa sawa. Umeona?
Yaani kuachia tena kidogo wakati hapa yenyewe ni kidogo, tayari una miezi 6.
Da, ndugu yangu najua na najua umenibeba sana ndugu yangu. Ila alikuwa naomba uniachache kidogo tu, yani nikae hivi siku 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 hivi. Umeona mambo akikaa sawa tu.
We, humu ndani kwenyewe ndugu yangu, nisiongee unafiki, tunaishi kama mme sijui na mke, yani tukiambizana fanya hivi, hamna mtu anayemsikiliza mwenzake.
Oye, oye. Kimaro.
Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Ah, poa poa, karibu karibu karibu.
Ah, boss kubwa. Ah, niambie mdogo wa Kimaro.
Karibu karibu karibu. Tuachie kicheni.
Kama kawaida ndugu yangu vipi?
Ah, Kimaro. Kuna chuma nimeng'oa hilo. Si jini ile. Ushakupata mtoto wa kishombe shombe. Rangi, ana dimples fulani yani. Yaani ah! Ila sasa tusikia tukiongea hapa ni tatu. Siwezi kwenda sehemu yoyote. Naomba unispare siku hii moja. Nikae naye leo tu.
Yaani una
Sasa unajua siwezi kwenda loji na tatu tu. Hapo issue ambayo itanisave ni wewe kunipa geto.
muda gani sasa? Maana sisi wenyewe mwanangu tunatakiwa tuende nyumbani, sio kwamba unalala huko ndani.
Ah, sasa sikia, kichumba kimejaa. Ingewezekana ukanipa usiku mzima sawa. Lakini kama inawezekana labda
Wewe acha ufala wewe. Usiku mzima sisi tunalala wapi sasa? Mimi nilikuwa na jamaa wangu tunalala wapi?
Ndio namshangaa.
Wewe sasa hivi labda mpaka kwenye saa 4 usiku si mimi napiga piga zangu story natulia hapa kijiweni hapa hivi labda hivi.
kwa
Lakini sio usiku mzima. Usiku mzima mimi mlinzi au nakaa wapi?
iya Kimaro, ile chumba yenyewe ungekuwa umeishi na wewe ungeomba hata mwaka mzima. Ila sasa sikia, hii saa sita sita hii mpaka saa 4 fresh ndio sawa.
Sema wewe unanisaidiaga vitu vingi sana, kwa hiyo siwezi kukazia.
Kimaro utakuwa umetisha. Nilikuwa nawaza hapa jembe langu la pekee ni boss Kimaro tu. Watu wengine wangeniletea mazengezenge, si unajua mwana ni mwana, mwana ni mmoja tu.
Usichukue muda mwanangu, sio mpaka nije eti nianze kukugongea mwanangu, sisi tunataka kulala sijui nini. Ah, tunajua mwanangu.
Si saa 4 umesema saa 4 usiku.
Saa 4 sisi tunapiga piga mark time hapa ndo tunatoka huko nyumbani.
Umetisha Kimaro. Oya dogo.
Poa, fanya
Haina shida ndugu yangu.
Poa poa.
We Kimaro. Wewe unamjua yule?
ni jamaa wangu sana.
Mimi sijawahi kumuonaga.
Ah, wewe, sasa si ndo nilivyochukuaga geto kabla sijakukaribisha nilikuwa naye.
Alafu wewe bwana ndugu yangu Kimaro ndugu zako bwana. Haya. Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na nani na akili ya kupanga. Karibu ndugu. Unajuaje niko huku? Tayari.
Nimekutafuta ili nikupe issue yako. Wewe Kimaro sio kunifanyia hivi.
Nimekufanyia nini?
Ile geto jehanamu ile.
Joto au sasa kama joto sifeni nilikuwepo pale au umeme umeisha?
Viatu kitandani.
Nguo za ovyo ovyo kitandani. Wewe kuweka dustbin kitandani. Lengo lako tu show yangu ifeli.
Hivi ndugu yangu unavyonilaumu. Kwani mimi nilijua unakuja? Pale ndani mimi nina mabishano tu na yule jamaa wangu, fanya usafi, tufanye usafi, fanya hivi, yani ndio tunaishi kibabe vile yani. Lakini unapokuja unaanza kunilalamikia na maana nimekosea kukupa funguo, sio? Hapo umeshakuja sasa, na maana kwa hasira unanipangia kwamba geto kwangu niishije.
Lile geto bwana, waongee wenye mageto, lile geto jehanamu lile.
Sasa kama nilikuwa sio geto uliomba la nini?
Ni sipendi Kimaro bwana. Nimekuita boss muda mrefu, boss Kimaro, boss Kimaro, kumbe takataka Kimaro tu. Vitu gani vile vya kuweka geto? Viatu vya kuweka kitandani kweli? Dustbin kitandani?
Dustbin ilikuwa kitandani?
Sasa
Mimi niliwahi kutoka asubuhi, labda yule mwenzangu. Lakini mimi kila nikiongeaga jamani, fanya usafi, fanya hivi, mimi mpaka nimechoka na naondokaga tu. Ndio tunaishi vile yani. Ila cha kushukuru umeshamaliza issue yako, sio kulalamikia.
kwa mimi nimemaliza, si ndio? Acha mambo ya kiwaki Kimaro bwana.
Sasa jamaa yangu mimi nikupe geto kwa roho moja, uje univimbie mimi. Mimi kosa langu liko wapi? Huruma yangu.
Sikia Kimaro. Nguo zako chafu, vitu vyako vichafu vyote. Si muite, si shemeji yako, sijui nimuite, sielewi ile mwenyewe kanikazia kinoma. Sikia. Amefua nguo zako zote hapa.
Kafua.
Sio nguo tu, vyote yani ndani, mavumbi nini.
Kafua. Mwanangu zile nguo nilikuwa naziwaza nipeleke kwa dobi, sijui hata ataniambia shilingi ngapi. Kafua.
Sasa sikia.
Mwanangu yule mwanamke sio kumwacha.
Nilikuwa nataka kupeleka dobi. Nigee basi hiyo 10,000.
Nikupe geto, alafu nikupe tena na 10,000 rafiki yangu. Kwani haja nahisi za kwangu hajafua kwa sababu na maana amefua tu zile za jamaa wangu. Kwa sababu hizi ndogo hizi hawezi kusema kama ni za kwako au umemwambia una mtoto ndani.
Ya, acha kujitoa akili Kimaro, sikia. Vyote mambo yote ya ndani ameshafanya. Usafi wote, mabuibui manini manini ashafanyia. Basi fanye 9,000.
Mwanangu, huyo mwanamke nakushauri usimwache, ngoja nikaangalie.
Unajua Kimaro ni boy.